Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la 32 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Alberto Mkuu, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 9, na Injili ya Luka sura ya 17 aya 26 hadi ya 37. Ndugu zangu, karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza na ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakamjibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, kulipo mzoga ndipo watakapokutania tai. Neno la Bwana. Tafakari. Ndugu zangu katika Kristo, mwisho wa dunia ni jambo halisi na la kweli. Huenda maisha marefu hayageuzi kitu, bali yanaongeza makosa. Kufa kunatisha na kunaogopesha, lakini kuishi maisha maovu kunatisha na kunaogopesha zaidi. Katika somo la Injili tunasikia waziwazi Bwana wetu Yesu Kristo akisisitiza juu ya mwisho wa dunia. Kumbe katika somo la Injili tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba tuna wajibu wa kuiandaa kesho yetu iliyo njema. Kila nukta ya maisha tunayopewa na Mungu tuitumie vyema, si kwa ajili ya maandalizi ya kifo, bali kwa ajili ya maandalizi ya maisha yajayo baada ya kifo. Tunaona umuhimu wa maandalizi kupitia safina ya Nuhu, maana safina ya Nuhu ilipata maana hadi pale mvua ilipoanza kunyesha. Maisha maadilifu ya Lutu yalipata maana hadi pale moto ulipoanza kuwaka. Jambo la pili, vile mtu alivyo ndivyo, na hawi tofauti na vile alivyo machoni pa Mungu, ingawa anaweza kuwa tofauti kabisa machoni pa wanadamu. Watu wakikusifu huwi mtakatifu zaidi, wala watu wakikulaumu huwi muovu zaidi. Hili tunaliona kwa mke wake Lutu. Yawezekana mke wake Lutu miongoni mwa wanafamilia wake alionekana ni mtu mwema asiyeshiriki maisha ya wana wa Sodoma na Gomora, lakini Mungu anaonyesha kuwa hakuwa hivi. Ndiyo maana katika harakati za kujiokoa na moto, mkewe Lutu anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Ni kwa sababu tu moyo wake ulikosa utii tangu mwanzo. Jambo la tatu, suala la wokovu ni wito wa hiari kwa watu wote pasipo kulazimishwa na Mungu wala kulazimishwa na binadamu wenzetu. Kuupata uzima wa milele kuna mwendo wake. Mwendo wa kuupata uzima wa milele ni kukubali kuzipoteza nafsi zetu, si kwa ajili ya mambo ya kidunia, bali kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kumbe pale umilele unapokataliwa, yale yaliyopo sasa ambayo pengine hayakuwepo jana wala hayatakuwepo kesho huonekana kuwa ni ya thamani sana kwake mtu. Jambo la nne ni kwamba siku ya mwisho kutakuwa na utengano kati ya wema na waovu. Kuambatana pekee na watu wema bado hakuwezi kumhakikishia muovu kuupata wokovu. Miongoni mwa jamii ya watu waovu wa Sodoma na Gomora aliishi pia mtu mwema Lutu. Swala la wokovu ni mchakato binafsi na wala sio swala mfanano kwa watu wote. Kumbe jambo jema lolote haliwezi kuwa gumu kwake yeye ambaye moyo wake una mapendo yanayofaa kwa vitu na watu. Jambo la tano ni kwamba kama mtu mwema huvutwa na yaliyo mema, hata mtu muovu huvutwa na yaliyo maovu. Hii ndio sababu ya Yesu kuwaambia wanafunzi wake kuwa ulipo mzoga ndipo watakapokutania tai. Ndugu zangu, kila afanyayo mwanadamu yana malipo yake. Yapo yenye malipo ya hapo kwa papo na yapo yale yanayochukua muda ili kuona malipo yake. Kama kuwa mtu mwema kunahitaji juhudi, kumbe hata kuushinda uovu kunahitaji juhudi pia. Mtu mwenye mapendo makubwa hufanya makubwa. Lutu na Nuhu wanaokolewa kwa juhudi zao katika kuwa na mapendo ya kweli kwa Mungu. Ndugu zangu, kwa kumalizia tafakari kwa siku ya leo, kama maadui watatu wa roho yake mtu katika kuupata uzima wa milele ni Ibilisi, jirani na mtu husika. Kumbe mara kadhaa utasumbuliwa na Ibilisi, mara nyingine na jirani yako, na mara nyingi utajisumbua wewe mwenyewe. Kumbe ushindi ulio bora na mkubwa zaidi haupo katika kuwashinda wenzetu katika mambo fulani fulani, bali upo katika kujishinda wenyewe. Katika kujishinda wenyewe tunapata maana halisi ya kuipoteza nafsi zetu kwa ajili ya Mungu. Swali la kujiuliza ni kwamba maisha yetu ya kila siku yanaakisi maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kuzipoteza nafsi zetu kwa ajili ya Mungu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Edwin Kanuti Mogela kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.